Gemba bonge moja la mtu. Habari kuu ni wanachama klabu ya soka ya Simba wamepitisha rasmi azimio la kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo kutoka kuwa wanachama na kuingia kwenye mfumo wa mamlaka ya umiliki kupitia mauzo ya hisa ambazo zitauzwa kwa wadau.
Wanaokubali tunyoshe vidole. Moja. Sawa sawa. Simba, Simba, Simba.
Azimio hilo limepitishwa katika mkutano mkuu wa Simba ambapo wanachama wamepitisha azimio hilo kupitia kura za ndio 1216 ambazo zilifikia kiwango hitajika kwa mujibu wa kanuni zilizohitaji, hivyo kwa pamoja ikawa ni lazima mabadiliko yafanywe. Akitoa kauli kwa niaba ya serikali kuhusu mifumo ya uendeshaji wa vyama vya michezo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Hamis Kigwangalla, ambaye ni mwanachama wa klabu hiyo, amesema serikali inaunga mkono hatua ambayo uongozi pamoja na wanachama wake umefikia ili kuendeleza soka katika klabu yao. Vile vile naibu waziri huyo amesema hatua hiyo itasaidia Simba kimaendeleo, huku serikali pia ikifaidika na mapato yatakayotokana na kodi ambazo itapata kupitia mfumo huo mpya.
Mwisho, napenda kuwatakia mkutano mwema na naamini kwamba maamuzi yatakayofanyika hapa yanaingia katika moja ya vitabu vya historia ya nchi yetu kama nilivyosema, na katika kumbukumbu za sekta ya mpira wa miguu nchini. Vizazi vijavyo vitasoma historia hiyo na kushukuru kwa urithi bora tuliowaachia.
Tunafuata taratibu zote kwa haki na kwa uweledi mkubwa katika kufanya maamuzi kuhakikisha klabu ya Simba inakuwa kileleni katika historia ya mpira wa bara hili la Afrika.
Nao baadhi ya wanachama wa Simba wameelezea matumaini yao kuelekea kuanza kwa mfumo huo mpya ambao kwa sasa utawasilishwa kwenye ofisi ya usajili wa vifo na vizazi RITA kwa ajili ya kupitia sehemu ya maadhimio hayo pamoja na katiba mpya ya Simba.
Kwa mimi nimefurahi na nilichokuja kukifata naona kimeenda vizuri na kimekamilika. Nashukuru sana. Naomba tu viongozi waendeleze vizuri mchakato ili tukamilishe kila kitu kinachoendelea ili mambo yaende mazuri.
Tarajio makubwa sana kama wanachama wa Simba, kwa sababu duniani kote huu mfumo ambao sasa tunaelekea, ambao leo tumeukubali kwa pamoja kwa kauli moja, ndio mfumo ambao umeweza kuletea vilabu vingi duniani maendeleo na mafanikio makubwa.
Rajab Chwaya, Channel 10.
Uongozi wa timu ya